Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan fayarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa yakrahu lakum qila wa qala wa kathrata as-su'al wa ida'ati al-mal. Imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Rasuli wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika Allah anawaridhia mambo matatu na anachukia kwenu mambo matatu. Anawaridhia muabudu yeye wala msimshirikishe kwa chochote, na mshikamane nyote na kamba ya Allah wala msifarikiane, na anachukia kwenu uvumi, kuuliza sana na kupoteza mali. Moja. Maana ya tauhidi ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila kumshirikisha na chochote. Mbili. Himizo na amri ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuhan nasu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni na wale wa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Tatu. Haramisho la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Aya na hadithi nyingi zimekataza jambo hilo. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, sema njooni nikusomeeni yale ambayo ameyaharamisha Mola wenu kwenu, kwamba msimshirikishe na chochote. Nne. Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila kumshirikisha na chochote ni ujumbe waliolingania mitume wote kwa kaumu zao. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, na hatukutuma kabla yako ewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mtume yeyote isipokuwa tulimfunulia wahi ya kwamba hakika hapana mwabudiwa wa haki ila mimi, basi niabuduni mimi pekee. Tano. Himizo na amri kwa Waislamu kushikamana pamoja bila ya kufarikiana. Sita. Chukizo na makatazo ya kuzungumza habari za uvumi, porojo na kadhalika. Haya yanakutokana na uovu wa ulimi unapompelekea mtu katika ghiba na mima na kadhalika. Imesisitizwa kuhifadhi ulimi, mtu asitamke neno ila lililokuwa la kheri kwake, na kama hana la kuzungumza basi ni bora kwake kuto kuongea chochote. Saba. Makatazo ya kuuliza sana maswali au jambo ikiwa halina maana au halihitajiki, ili kuepusha mjadala na kupoteza muda wa mwalimu. Nane. Makatazo ya kupoteza mali katika njia zisizokubalika kisheria na zilizoharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kufuja mali katika sherehe za harusi za kifahari ambazo watu kushindana na kujionyesha. Huu ni ubadhirifu aliyoukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusema kwamba wabadhirifu ni ndugu wa sheitani. Amesema Allah katika hilo, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa binas sabil wala tubadhir tabdhira, na mpe jamaa wa karibu haki yake na maskini na msafiri, na wala usifanye ubadhirifu wa ufujaji mkubwa. Innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu lirabbihi kafura, hakika wabadhirifu wamekuwa ni ndugu wa mashaitani na shaitani amekuwa kwa Mola wake ni mwingi wa kukufuru. Tisa. Kutumia mali katika shughuli zozote zisizokubalika kisheria ambazo hazirejeshi faida yoyote kwa mtumiaji isipokuwa zinamletea hasara duniani na kesho akhira. Hivyo anapasa kila Muislamu kuepuka matumizi ya aina hiyo ambayo hayamuingizii chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. 10. Muislamu anafaa kufahamu kuwa mali ni amana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi asiitumie ovyo, kwa sababu atasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuulizwa vipi ameipata na vipi ameitumia. Hilo limethibitishwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imesema, la tazulu qadaman 'abdin yawma alqiyamati hatta yus'ala an arba'in, an umrihi fima afnahu, wa an ilmihi madha amila bihi, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, wa an jismihi fima ablahu. Mguu wa mmoja wenu hautoweza kunyanyuka siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka aulizwe mambo manne: umri wake ameupitisha vipi, Na elimu yake ameifanyia kazi vipi? Mali yake ameipata na kuitumia vipi? Na mwili wake ameutumia na kuuchakaa vipi? Hadithi imethibitishwa na Imamu Tirmizi kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiallahu anhu. Hivyo basi kila Muislamu anapasa kuyazingatia haya, jitahidi kuyakimbilia yale ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ajitahidi pia kujiweka mbali na yote ambayo yanamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.